Unatazama Uvira News TV. Asante.
Yes. Neno ya kwanza tunatoa shukurani kwa TV zote ambazo ziliitika wito wetu, maana sio jambo rahisi mtu kuacha shughuli zako na kuja kutusapoti. Tuko hapa kwa nia moja ama nyingine ya kutaka kuzungumzia vitu ambavyo tunaandaa siku za usoni na sanaa yetu kwa ujumla. Kama gisi kila mtu anajua, tuko kwenye harakati ya kuandaa event ambayo itafanyika dimanche. Tuko na concert itafanyika dimanche, Paradiso Concert itakuwa kule Kavimvira AGT. Nafikiri tushafanya au moins hata un mois et demi ya matangazo na kila mtu anajua. Basi tukaona ni vizuri sana tukizungumza na media kuhusu sanaa yetu na mipangilio tofauti tuko nazo. Nashukuru kwa ujio wenu. Tuko na timu yote management, tuko na Kiasi Victor ambaye naye iko parmi timu yangu ya management. Tuko na ndugu hapa Erike, ye ni partenaire kumezo El Paradiso. Karibuni sana ndugu zangu.
Basi tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Kwanza mimi ningependa kujua kwamba leo management tumeona kabisa evenema itakuwa ni le 15 pale kwa JT Moni pale. Tuambie maandalizi kama vile nyinyi management nzima pamoja na msanii mmejipangaje kuhusu ama kuhusu kuburudisha mashabiki hiyo siku ya le 15 dimanche?
Unafikiri timu yangu ya management iko najitahidi kufanya kadiri ya uwezo wake na kile kenye tulipata na kufanyikisha ndio kimtaona. Nafikiri dimanche ni siku ya batu kusikia mziki mzuri. Ni siku ya watu kuona utofauti wa muziki ama makonsere zingine. Ni hiyo kutakuwa tofauti, kutakuwa mabadiliko. Na utofauti, msitegemee utofauti labda fashion, labda kuuza sura, no. Utofauti utakuwa kumiziki, yani tutaimba, tutafanya muziki ya bien na tutaridhisha kila kategoria ya watu be watakuwa mule.
Bila shaka tumeona cover yako haina msanii yoyote yule ambaye labda sijajua ni wewe peke tu kwenye afishe. Sijajua kama ni labda ndio programu mlipanga hiyo za management ama ndio uwezo wa msanii kuwa mkubwa sana zaidi ama ikoje? Kwa sababu tukitegemea kuona, kwa sababu siku zingine tunaonaga watu wengine pembeni pembeni, wasanii wengine pembeni pembeni, japokuwa ni wadogo, anawatia mkono ya kidogo, lakini wanakuwa pale pembeni pembeni, lakini kwako tofauti kabisa.
Wewe
Niseme ndo mabadiliko ambayo mmeweza kuyafanya ama ni ukubwa wa msanii sasa hizi unaweza kuona msanii wetu kwa mkubwa zaidi.
nashukuru sababu maneno yako ushazungumzia neno tofauti, na ndio mwanzo wa tofauti. Unaelewa? Ndio mwanzo unataka kufanya kitu tofauti. Sasa tofauti unaanza kukava bado siku ya evenement sasa. So vitu ya mingi vitakuwa tofauti sana. Kwa hiyo hiyo neno tofauti na ndio tofauti tutaka kufanya. Hatuweza kufanya kila evenement tunatia batu concert ya mtu mmoja inakuwa sa festival inakuwa sa nini. Sio mbaya, sitakuwa mie peke yake, ni ma surprise. Sasa tupenda kufanya utofauti. Na utofauti utakuwa mingi sana. Ndio maana mnaona hiyo cover. Siyasema kwa sababu ya ukubwa na nini, amna. Siwezi nikaweza kila kitu mie peke bila kusaidiwa. Yeah.
Tunasikia kwamba kuna wasanii wa nje ambao watakuja pale. Sijui kama maneno haya ya kweli ama vipi. Kuna watu wamenipigia simu wakasema kwamba kuna wasanii wa kutokea nje ambao tunaweza kuwaona katika ile show ya Le 15 hapa ya Paradiso Concert.
Tusubirie, tusiaidie. Tusubirie tuone kisi vitakuwa. Yote inawezekana. Ndio.
Kwanza mimi nikirudi kwenye upande wa tofauti, ningependa utuelezee kwa kina tofauti gani ambazo zitakuwepo.
Tofauti ambazo zitakuwepo. Ya kwanza simushaona Simsha sinjo cover ya kwanza mnaona mtu yuko yepeki. Sasa zengine ni surprise. Utaziona.
Zungumzie cover sana, nazungumzia upande wa maandalizi gani ambayo wewe kama wewe utainvest kwenye concert yako ambayo itafanyika tarehe 15,
Upande wa maandalizi sawa, nisibafiche. Tulikuwa hapa juu tuongee na naacha nianze baibia siri, sita baibia siri yote, msiendi ni vurugia vurugia kuvuruga. En fait, kutakuwa tofauti juu tutafanya miziki mbili, miziki aina mbili ya miziki, live na playback. Hiyo ni tofauti ya kabambi. Sawa? Tutafanya miziki aina mbili ya muziki, live na playback. Uliza ingine tofauti.
na kwa nini?
Ushawahi kuona msanii artist solo wa hapa Uvira anafanya hivyo?
Sijawahi kuona.
Sawa, ndio tofauti, ndio utaona.
Ndio maana nakuuliza kwa nini umependelea kufanya hivyo kwa wakati huu? Zamani kulikuwa kuna hiyo, kulikuwa yaani ubunifu ulikuwa bado au vipi? Hiyo inakaa
Bon, ni kusema tunataka kufanya muziki ya kikubwa. Juu fan base yangu upande wangu niko naona iko ndani ya kuwa kubwa surtout.
kwa zamani ulikuwa unafanya.
Iko kuwa kwa watu wazima. Mtu mwatakuya mula, najua kisi utaona hiyo siku utakuwa watu wazima. Unaelewa? Sasa watu wazima hata pia nimfanyie fanyie muziki wanazoea. Lakini nikimfanyia vile turu ya pili nafanya kitu kingine hakuna hata playback. Unakutana evenement ni watu wazima tu. Uko unaelewa? Ndio kitu na yani ndio muziki. Ndio nitaka kujifunza hicho kitu.
Kuna kitu kingine ambacho kipo akilini mwangu hapa nyumbani. Tunajua kwamba wasanii washajiwekea mashabiki. Kwa kuna msanii wa Kasenga na mashabiki wake, kuna wasanii wa sijui wa Kabindula, wa Mulongwe. Wewe Gave tunajua kwamba wewe ni msanii wa Mulongwe, yaani mashabiki zako ni Mulongwe, Nyanyanda, Kimanga.
Ndio unajua we.
Ndio mimi najua mara nyingi unaonaga hivi. Wewe kwenda kule IST, huoni kwamba yaani kitu gani ambacho kwanza kilikuaminisha kwamba ukienda huko unaweza ukajaza ukumbi, unaweza ukapata mashabiki ambao wewe mwenyewe utaridhika nao?
Juu mie siko msanii wa Mulongwe Kasenga. Mimi niko msanii wa Uvira mzima. Yaani kote pale naweza nikafanya show. Na kule kuko bashabiki. Tuko wasanii wa province. Unaelewa? Kwa hiyo mimi siko msanii wa sehemu moja. Ndio maana nilihama kule. Sasa ukisema huko msanii wa Kasenga, huko msanii wa hivi. Na mie sina probleme na wasanii. Nafikiri patakuwa wasanii wa pale, batakuwa wasanii tofauti watakuwa na niko na tuko na watu yetu kule watakuwa tu support, bali watajitokeza. Maana ndio wapenzi wa muziki mzuri, wapenzi wa Mr. Gave watakuwa pale.
Na hao wasanii ambao watakuwepo, hauoni sababu ya kuwataja leo ili mashabiki na watu wengine wa
Amna. Yenye naweza waambia ni hivi, hakutakuwa wasanii wenye mnazoea kuwaona kila evenement. Huyu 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 huyu. Ndio maana kwangu kuko tofauti.
na hii inakaaje? Umesema kwamba huna tatizo na msanii yoyote, lakini tunaona watu wanakuundia sijui chuki beef na wasanii fulani, baadhi ya wasanii kama vile na wengine.
Wewe. Okay. Okay.
Hiyo kwako unaichukuliaje?
Ni kawaida, ni changamoto ya maisha na kazi, ndio hivyo. Ni kawaida sana.
Na kwa kipindi hichi ambacho ndio kwanza uko kwenye maandalizi yako ya concert, haikuletei kitu yani kama kizuizi kwenye mambo yako, masuala ya maandalizi yako?
Ah, no, hakuna kizuizi wala haviko hata mwakili. Basi viwekagi hata. Juu vitu vya hivyo kwanza gisi mimi nakuaga hata nikiviona mitandao sisomaki. Juu ya nini sisomaki? Nakuaga na roho ya mfupi. Nilikuwa na roho ya mfupi ndareagir. Na nikireagir nampa nani fasi. Na sahau yenye ningifanya, naanza jiinteresse juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo mimi nilifunzwa na timu yangu kuachana na hiyo vitu. Nikifocus na project yangu na focus projet yangu, ikitoka ikuwe mbovu ikuwe nzuri, mimi naenda nayo vile na maisha yanaendelea. Kile ingine maisha ile ni kisanii sana. Sasa mimi sitakagi kuwa kisanii sana. Ikitokea natokea tu hivyo, ni changamoto ya maisha na challenge na kuaga.
Labda na mimi nitakuwa na swali Na hii show hapa, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mji wa Uvira. Na kuna mwanga fulani ambao unaonekana kwa upande wako. Labda tukizungumzia kuhusu show ambayo unaifanya kwa leo na show ambazo umeisha kuzifanya hapo kabla, tuambie utofauti wa Gave wa zamani na Gave wa sasa, kwa sababu tunaona sasa hivi kuna mabango makubwa, lakini pia kuna promotion ambayo ilikuwa kali, kadhalika tunaona ma t-shirt. Kuna tofauti gani kati ya Gave wa zamani tulizoea na Gave wa sasa?
Tofauti ni kubwa sana. Na mwe peke mnaona Gave wa zamani na wa sasa uko tofauti. Gave wa sasa amesha komala muziki. Yaani shakomala muziki, unaelewa? Wao ni hata ndevu kisi na komala. Ndevu zikuonyesha kama nisha komala muziki. Kwa hiyo tunaweza fanya sasa vitu vya kikubwa. Ndio tofauti. Zamani tulikuwa muluyenge. Mais hivi ndio tunaweza fanya muziki. Ni kazi muko laro ukikuwa serie na ukikomala kiakili. Ndio unaona Gave anakuwa tofauti. Na yote ni experience ya kukutana na watu tofauti, wasanii tofauti, bakubwa zaidi yako, experience ya kutembea vile vyote.
Na unahisi kama ukubwa wako unaendelea kujitangaza kutokana na show ambayo umekwenda kuiweka au ukubwa unaendelea kujitangaza kutokana na collaboration ambazo unazifanya? Ukubwa wako unajitangaza kupitia nini?
Ukubwa wangu unajitangaza kupitia kubadilika muziki. Yaani nabadilikaka. Unaweza nisikia hii ya hivi na hii ya nabadilika. Ndio ukubwa wangu na kuenda na kutravailler sana. Yaani napenda muziki sana kuliko kitu chochote.
Kuna kipindi mkichangisha michango ya kununua gari. Hivi hiyo gari imefika au bado? Au hujafikia kiwango cha pesa ambayo ulikuwa unachangisha kununua gari?
Bon, swala la gari nishaizungumzia, tulifanya mchango na kweli watu walisupport na kiwango, tulikuwa na kiwango, sisi tulikuwa besoin ya gari ya monta fulani ya hii ya hivi, tufikia kiwango chetu cha pesa, tukafunga kuchangisha mchango. Yaani swala la gari liko pale pale, kulitokea tu utaratibu wenyewe ulitokea ku timu yangu yenyewe nikaipatia sheria, nikasema hii kweli inawezekana, natakiwa kufanya hiki kitu. Unaelewa? Ndio maana hiyo kitu ilisimama. Unaona Uvira tunaweza ileta gari hata lendi inakuja na mimi naitembelea. Nikilala na gari mbarabara, kesho tena mnanigeuzia iko lala na gari mbarabara. Sio hivyo? Sio hivyo, nalala na gari mbarabara tena, analala na gari mbarabara. Ah, kwa hii nafasi ya kulala. Sasa.
Naam, ni tofauti sana na maswali ambayo wameshauliza baadhi ya wenzetu hapa. Ni kwamba kwa nini tunazoea kuona wasanii wa Uvira wengi sana wanaposti kwenye social media, wako kwenye platform tofauti tofauti za nje ya Uvira. Wewe Gave, kwa nini hatujawahi kushuhudia hata kwenye platform moja ya aidha Bukavu, Goma? Kwa nini wewe?
Platform gani? Platform ya kutia miziki, ya kufanya.
Platform mfano TV online moja ambazo tunazoea kuziona kama Africa, pamoja na zingine tofauti ambazo wasanii wanaendelea kwenye media tofauti tofauti Bukavu, kufanya sasa wanaendelea.
Okay.
Kwa nini wewe haujawahi kupiga ile hatua ya kuweza kufanya kitu nje?
Kufanya tu ya media tu.
Yeah.
Nazifanyaga. Sema mimi ni msanii lakini kuna kazi za mingi. Uko unaelewa? Niko na kazi za mingi. Yaani kazi yangu sio muziki tu. Nikichukua muda nende fa ma media tu, ifo nilombe congé fasi fulani juu nipatie un mois niende fanya. Unaelewa? Na ndio nakutana muda wangu, lakini wengine yani muziki tu. Ana nyingine preoccupation. Sasa hiyo iko baadhi ya kitu kinanizuia sana.
Na kuhusiana na labda ile tofauti ambazo tunaona zinakuwa wasanii wanakuwa wanaitishwa kwenda mfano Amani ambayo tunazoea kuona huko festival ambayo inafanyika Goma ile Amani. Kwa nini wewe hujawahi kwenda? Lakini tuna baadhi ya wasanii wa Uvira wameshawahi kushuhudia kwenye show nyingi tofauti. Mfano kuna marappers kutoka Tanzania, watu wanakuja wanaitishwa Bukavu, wanakwenda kufanya nao show pamoja. Kwa nini wewe Gave hauwezi kwenda kule na haujawahi kuja kule? Hao ni madini ndio hayaingii hapa katikati na mgongano wa hivi vitu mpaka wewe unashindwa kwenda kutangaza mji nje ya Uvira.
Mie sio msanii wa kuuza sura. Sawa? Na baadhi ya wasanii Benye wanajielewaka ni mie. Ndo maana gisi nianza carrière yangu mpaka saa hii hauwezi jua niko kwa événement fulani nilipiwa pesa ngapi. Uko nasikia? Kwa hiyo kutokea pale, sijui kama ni kiburi, sijui kama ni nini. En fait, sipendaki vitu vya ku ni négliger. Uko naelewa? Mimi sipendaki vitu vya kunégliger. Yaani uko sehemu fulani una négliger Uvira mfano. Ukinégliger Uvira una négliger mimi. Ukamate artiste wa hapa, transport ajilipie, uko naelewa? Kulala talala kwa etidia, amjua hivi ya mingi, tuko napitia vya mingi. Tuko napitia sasa mimi siwezi fanya vile. Pale si aunipi heshima. Sasa na kama nafanyaka hivyo, mimi najionaga ni mie ndio niko na drapeau ya hapa. Sasa mimi nikianza onesha hiyo alama ya hivyo, nashusha drapeau. Na ndio maana bana niona kwa mbali, unafikiria bana nijui. Bana nijua bien. Hakuna msanii hawezi sema wasanii wa Uvira watano bakoze kusema. Bana nijua bien, bana jikausha tu. Sasa mie sipendai kujipendekeza. Ndio maisha yangu. Kwenda tu nibembeleze mtu, ndio hivyo ndio hivyo ndio hivyo ndio hivyo. Yaani muhimu muziki mko réalité ya mingi. Na mimi napenda niwapatie tukue makini. Media na sie wasanii tutumike pamoja. Tusitumike juu ya msanii, tutumike juu ya muziki ya kwetu kwa ujumla, juu ya sanaa ya kwetu. Uko unaelewa? Saa hii hivi mkiwango tu kwa hatuko watu wa kujipendekeza. Tutravaille bakie tutafuta. Hauwezi kuwa msanii uko na namba hapa, unaenda sehemu hawata kulipia nani transport, logement, kisha mimi niende mweve, niende uza sura. Sura nishauza sana. Pio mwajui sura yangu. Niko na video kama 55. Hakuna mwajui sura yangu. Sasa hii ni muda wa kutengeneza pesa na heshima. Sasa wananiita wanipatia mkataba bwana, mimi nipatie $1000 la kwe. Bataniletea gari. Nafika tu kwa essence gari shakia inanirécupérer. Nafika kwenye lakini basanii wengine biko kwa invité na bajuko walifikia. Hivi biko sana. Simfuate mfano. Wagoma tatoka waenda mchunga kuporo ma media yote. Mais bakwetu nao walikuwa invité. Pourquoi nao watu kuona wanaenda wapokea? Kujipendekeza. Ile kujipendekeza ita tufanya tujulikane kule. Ile tufanya tujulikane kule ni kufocus, kutravailler sana. Juu pale utaenda najipendekeza, nafanya émission, nikipapatia mgongo bananifungia buto. Mais wewe huwezi nifungia buto.
Na kitu gani ambacho labda unaweza kushauria zile media za nyumbani, sasa zile media online ambazo tunaona zinafeli kwa sasa? Kwanza ni kitu cha kushukuru Uvira kwa sababu hicho kitu kimeshaingia katika watu wengi sana. Unaweza kuwashauria wenye kuweza kuposti habari za nje ya nchi za Tanzania, Goma, yani muda wote unakuta quality ni zile zile. Je, nyumbani wale watu unaweza kuwaambia nini zile media za nyumbani ambazo zinafanya?
Niwaambie kwanza media, na mimi nashukuru gisi mko mwe wote. Muko nguvu sana na Uvira tuko nguvu sana. Hatujijui tu. Kwanza media wasanii tuko nguvu sana. Yenyewe natukosea ni kitu hiki kimoya, shobo. Hatuko sire na vyetu. Uko naelewa? Hatuko sire na vyetu. Sio mubaya kukuwa natangaza vya Bukavu, Goma, mais hawezi kamata a 100%. Il faut unakamata hivi hapa kwetu mwa hata 80% ni kwetu. Poste hata shadi wani. Asubuhi magharibi kwa poste hata shadi wani. Uko naelewa? Ni hiyo tu, tujiaminie tu, tunafanya muziki ya bien. Sasa tunafanya muziki, Gave yule ndamkutana yake kupopoli, Gave ndamkutana yake kuparadiso, una négliger. Siku tunatoka ndio mnaanza ona valeur yetu. Tu tunafanya kazi za nguvu sana zenyewe nao wanaonaka wasema awe kwa travailler hapa. Banakuwa na sentir kama tu travailler. Sasa yenyewe nda tuwa ni ile baadhi ya wengine bantoka, Hiyo kujipendekeza pendekeza sio bien. Sio bien.
Na swali la mwisho, imradi kuweza kutokea na wengine kuulizia swali. Na shauri lako sasa wewe kama Gave kwa kuweza kufanya mara ya kwanza kwa press conference, kuweza kuita watu waje kuja kuuliza maswali, ili mradi watu wa Uvira wote wapate kujua lengo na madhumuni ya kuja hivi. Tuambie, unawaambia nini wasanii wa Uvira ujumbe, pamoja na waambia nini media zote za Uvira na mashabiki wenye kutufuata mida kama na hii kwenye media tofauti tofauti za hapa nyumbani.
Message naza Naweza sema kwa wasanii tuache utoto. Tuache ni mie tu. Tufanye muziki kwa faida ya vile yetu. Yani tupigane ndio mavile kwa mavile. So unaona saa hii hivi après Kinshasa muziki ni Goma. Goma hivi saa hii inakimbiza hata Lubumbashi kwa saa hii. Unajua jua ni viko vile. Unajua jua ni viko vile. Baliungana. Banasapotiana. Mimi nabafataka sana, nabafuata, huyu anafanya challenge ya mwenzake. Huyu anafanya challenge ya mwenzake. Lakini hapa hata ujikufishe yeye, huyu hawezi fanya challenge ya huyu, hawezi fanya challenge ya huyu, hawezi fanya challenge ya huyu. Sasa hiyo iko inatuua sana. Sasa kama media juu ya nini si hapa tuwezi fanya media ya kabambi, sehemu fulani wanaanza pia fanya maemission huko. Sio inawezekana. Tukiungana tu tuache unafiki ya nini, tunaweza fanya kitu kikubwa, ma media kabambi na kutoka kule ndapita Uvira na fanya media tu. Tujipatie valeur, tunafanya vitu vya mzuri, mnafanya mnatangaza bien, tunaimba miziki ya bien, sasa tupende vyetu. Kila watu viko na vyabo hivi. Kila watu viko na vyabo.
Mara nyingi tunashuhudiaga, yaani tunakuwa watu wa kusikia kabisa mahusiano yako na public. Lakini sasa hivi ni kimya kabisa.
Mahusiano?
Mahusiano yako na kuna muda mnaweka live na mlikuwa mnaweka live, lakini sasa hivi tunaona kimya.
Okay.
Tuelewe nini kwa ufupi?
Kuelewa ni tunakomala. Na ile ya kuweka weka maluyengele ni luyengele. Unaelewa? Saa hii kila mtu iko na malengo yake. Kimbizana na maisha na kila mtu iko busy. Unaelewa? Tunaweza kuonana hata kumwezi, tunaweza kuonana hata mara pili tena ni 15 minutes 15 minutes. Na kila mtu anakimbizana na maisha. Ni hiyo tu ndio inazuia, hakuna problem.
Je, hiyo tetesi ya kusema kwamba wewe na Brianna kuna mtoto ni ya kweli?
Tuna mtoto.
Kwamba hamjawahi kumweka public. Lakini mshaza.
Tuko na fie wetu. Lakini mtoto mwenye hatujawahi kuweka public ni uongo.
Kuachana na yule wa Brianna ambao tunamjua sisi wote. Kuna ambaye ushagawahi kumweka public?
Hapana, hapana, hapana. Bwana, hata pembeni hapana.
Bila shaka nilikuwa napenda kuuliza tayari naona kabisa umenirukia kidogo, lakini nitarudia nyuma kidogo tayari.
Okay.
Umesema kwamba tarehe 15 itakuwa ni historia, itakuwa ni show ama concert ambayo itakuwa ni historia zaidi. Vipi playlist yako ikoje? Tunaanza na nini pale?
Playlist.
Yeah.
Mtangazaji, mbona unapenda kujua ya mingi? Dennis Classic alikutuma. Playlist siapanga. Mie miziki kwangu nakuwa sawa wazimu. Esprit inaweza kuya, naweza panga playlist yangu hata mule mule vestiaire. Ewa pangua pangua, tuanze na hii. Gisi ndaona nani ya watu. Vibe ya watu gisi iko. Naangalia kategori za watu sana. No. Hapa kwa mama sana. Hapa kwa mama sana. Najua playlist njo concert. Na niko na playlist ya mingi, niko nyimbo za mingi. Unaelewa? Ndio nakutanaka kuko sehemu naweza ingia naanza ile nyimbo yangu ya babo babo. Au jui naingia juu ya nini? Hapo naona kuko hapa ni mama tu. Nikipiga hii mimi namaliza concert. Sasa muziki ni strategie na bujanja. Playlist yangu naweza igeuza hata le même jour. Naangalia lile ya watu, naangalia vibe ya watu, naangalia kategori za watu, naangalia hawa watu wakubwa na waipigia hii, na wapigia hii. Sasa
Bila shaka kupitia page yako ya Facebook umeweza kutangaza kwamba baada ya show ya concert kuna kazi mpya ambayo itakuja. Je, itakuwa ni collab au itakuwa ni kazi yako
Hapana, ni kazi yangu binafsi na tawapatia titre dimanche na 19h na lundi le 16 tunaanza challenge TikTok, samedi tunaachia ndio yetu ya mwisho kufunga mwaka.
kwa mwaka?
Ndio
Kwa maana hakuna nyingine tofauti na hiyo.
tunaanza tena ma janvier.
Kionjo ni nini? Au
Tutakisikia. Tutakisikia. Ingekuwa mnataka kujua kionjo, tungeanza pandisha hata cover. Lakini tunaanza ogopa, tunaanza ufia, ukipandisha cover, wengine wanapandisha cover, batu wanaanza kupitia hiyo makava. Sasa ifo kwa nafanya tu venye akili la tuma. Sema pandisha cover, pandisha cover, na tunaanza pitishana kupitia makava.
Na pia samani, baada ya Kuna kitu ambacho ulikuwa umezungumzia kuhusiana na challenge, watu kufanyia challenge ya ngoma za wasanii, baadhi ya wasanii, na hii kitu kuna baadhi ya malalamiko kutoka kwa mashabiki wenu ambao wanapenda muziki wenu.
Ndiyo.
Unakuta wasanii wa Uvira hiki kitu mnakuwa nacho sana. Kwa nini mtu anapofanya challenge yake, wewe kama msanii unashindwa kuipost ili mradi yule mtu aweze kupata nguvu? Sasa tunajua tunapokuwa mna repost vitu vya kutoka kwa wale ma TikTok members wa Uvira, mnakuwa ukishafanya kitu na kutagi, unaona, lakini unapita pasina hata kurepost, ile inakuwa unawavunja nguvu. Wewe kama wewe unasemaje, hizi tabia utaziacha uzianzishe wewe kuwa naziriposti zile challenge ambazo wa TikTok member wa nyumbani tulikuwa wanawafanyieni, hao itakuwa ni ile system tu ya kuona mtu amekutagi, unaona kuna unapitia?
Mimi nafanyaga hivi. Pigo safari mama nafanyaga hivi na mimi nafanyaga sana. Challenge zote ikikuwa nzuri tu. Pia challenge tunachaguaka. Kwa watu wajue ile nayo hivi. Utakutana nyimbo yangu naimba, mfano naimba, mfano nafanya Paradiso. Unaona nifanyia challenge huko kuyalala. Mfano ama ukibambaza yenyewe iko bien. Unaelewa? Ah, unaona simu na simu nayo pia haikufilme bien. Lakini ukifanya challenge ushatia ma makeup ya mzuri, Tina shatia ma makeup ya mzuri pale iko arembua rembua. Sasa unapost challenge vile mwingine anaona ya wapi? Nitumie, nitumie. Maana ile challenge ilimvutia. Ndio maana kwa tengeneza challenge za mzuri.
Lakini uwezo wa mashabiki unatofautiana. Kuna yule ambaye hana kuna yule ambaye uwezo wake ni kuweza kufanyia challenge kwenye Jalala.
Wewe. Hiyo nayo.
Kurepost, wewe kama unakuwa na mmoja ambao unakuwa na post.
Bon, mimi nakuwa na post lakini ni rare des fois nikupandishe ku page ya Facebook. Naweza kutia ku statut juu ya kumwencourager na asikie bien. Na bifanyaga sana. Kama na WhatsApp. Maki batamwambia kani nilimtia.
Yeah. Bila shaka nilikuwa nataka kugusia hapo. Wewe umekuwa ni mmoja wa wasanii ambao kidogo umekuwa kama vile na utani utani pale na Profesa Mairo. Wewe na Profesa Mairo mkoje haswa kimuziki? Maana hatujawahi kuona kazi yenu, lakini naonaga Profesa Mairo akikomenti pale au akiposti, kama vile una kejeli pale hivyo, na yeye anakutukana vile na vile, utani kama ule pale. Mkoje wewe na Profesa Mairo?
Bon, Professor Mairo ni ndugu yangu. Professor Mairo saizi ni rafiki, ni familia, ni familia. Team management yake yote na team management yangu yote, yani ni familia, tunaikalaga, tunachangia, tunakula. En fait, utani inakuaga, mi kwanza napenda utani, mi napenda kucheka, mi napenda kutania sana.
Na je, tutegemee chochote kile kati yako na yeye Profesa Mairo?
Ni muda tu, nimtegemee, ni muda tu.
Okay. Bila shaka tukiwa pale pale, wewe ni mmoja ya wasanii ambao uliweza kusupport, una support sio kwa kusupport, unasupport wasanii wengi, kufanyia challenge ya wasanii wengi wengi, tunaona kama hata kina Garaboy kina nini, na wengine wasanii tofauti tofauti. Mimi nilikuwa nataka kujua tu, baada ya kuachia kazi yako pamoja na Bellamy, na baada ya hapo pakawa kumetokea ugomvi na Bellamy akawa amekujibu kwamba kutokana na ile message ambayo uliandika kwamba kuna watu ambao watakuweka chachu na watakuweka sumu ili nichukie mimi Mr. Gave. Bellamy akaja kusema kwamba yeye kitu ambacho kilifanya kazi pale ni pesa yake ambayo iliweza kumsababishia kutafuta wewe na kupata, kwa aliweka pesa ndio maana mkafanya kazi. Maneno kama yale pale kwako unayachukuliaje?
Kwangu naichukulia kawaida, kila mtu yuko na haki ya kusema vile anajisikia, na yenyewe naweza shauria ni kusema na kuambia kweli, pesa haziwezi mtoa mtu, mwenyewe anamtoa mtu ni Mungu.
Okay.
Unasikia? Pesa, unaweza kuwa na pesa unafanya vyote, media zote unazirangua, lakini kama Mungu ayasema sasa, ewa hii ni muda wako, haiwezi. Na mimi siyasema nilimtoa, mimi nilimsaidia kaka, nisaidie, na nikafanya kadiri ya uwezo wangu, Mungu akabariki. Mungu ndio alimsaidia, Mungu ndo alimtoa, na sio asisemi pesa. Jua hakuna pesa, mimi nimsaidia, na hiyo hakuna pesa naweza kuwa nalalamika nilipa, nisaidia.
Na kwa nini wasanii wengi wanapokuwa wamefanikiwa kimuziki wanaanza kuingia out sana, wanapenda kupiga vidongo sana na kuweza kujeni?
Kama wewe vipi hizo feedback kwako unakuwa unasikia?
Si mimi mkubwa wa? Si mimi mkubwa.
Na sometimes kuna mkuu ambaye tabia ambazo
Si ndio hiyo, si mimi mkubwa. Kama ananichokoza vile nimjibie naye aonekane. Ni hivyo.
unawashauri nini sasa wadogo zako?
Amna, sio mshauri kila
Kwa sababu umetuma message kwa mashabiki kwamba hii mwaka lazima tukue pamoja, media zote, wasanii wote kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
wewe.
Je, kutokana na kauli yako hiyo, tegemee nini? Kolabo tofauti tofauti kwa sababu kuleta challenge kwa mashabiki, au zile skendo zitaendelea au chuki zitaendelea kwa nini?
Mbona mimi sina chuki? Mimi sina chuki na msanii. Unahisi vitu vinakuwaka. Piko viko na chuki, ndio mnaona bana chuki. Kisha wananivalisha mie. Ndio si vinakuwaka. Mimi sina hata problem na msanii. Na ndio maana nasema, na ndio maana nalalamikaka hivi. Ndio mimi sitakuwa Gave miaka yote. Mimi ndakuwa Gave leo, kesho kunokia wengine. Sasa kama sasa tukutrace njia ya bien. Hapo. Juu ya nini? Hapa katikati muziki ilikiharibika juu ya hiyo machuki. Mimi nilitumika m generation ya Jua Flex. Niliingia m competition mwana Jua Flex. Tuko m competition, tuko tunaongea. Grao kamata msanii bora, mimi ndakamata na ni nyimbo bora. Après événement tulipata ma trophée, tunaenda changia. Unaelewa? Jua Flex si ilikuwa zamani sana. Jua Flex iko na awa msanii fulani iko na événement, niliba invité. Sie wote siku ya émission tulikuwa naenda sie wote usiku kwa usiku. Na hiyo kutana ma événement ilikuwa na resire ya ajabu. Sasa baba katikati kukia ingia kitu. Hiyo kitu iliingia ya mautimu, ya maivi na hivi, wakafikiria ndio kutengeneza muziki, kumbe ndio kuua. Sasa kitu haiko ya mzuri, kama tukimalizi tutawakilia wakilia tu hivi. Muziki sio vile, tushindane kikazi, mimi kuchini tuna collaborer. Watu biko vile mimi wana collaborer. Unaelewa?
Naam, Gave, tukirudi nyuma kidogo, umezungumzia kuhusu ukubwa wako, lakini kama nilivyosema mwanzo, turudie nyuma kidogo.
Ndio.
Unahisi ukubwa wako unautangaza hapa mjini Uvira ndio wanajua ukubwa wako nje ya Kongo au nje ya mkoa wa Kivu Kusini au Kongo mzima?
Nikisema Kongo mzima nasema bongo. Nikisema Kongo mzima nasema bongo. Sorry. Mimi niko mkubwa. Tuseme est mfano. Juu Goma siwezi kuwa a 100%, mais siwezi kosa hata 10% yangu, Bukavu siwezi kosa hata 10% yangu, unaelewa? Kwa hiyo Kongo mzima hapana.
Na labda wewe kufikia sana, ni msimu wa sikukuu. Narudia tena, ni msimu wa sikukuu. So kufikia sana wewe na mashabiki watakuwa wanajiandaa kwa sababu ya hizi sherehe za mwisho wa mwaka na pia Christmas. Wewe kama kuwa na unasema kama naweza ikawa sababu ya mojawapo ya mimi kuweza kugusa tushi katika hii maandalizi yangu ya show yako.
Hapana. Hiyo le 15 ndio siku ya Noel, ndio siku ya Bonane. Kwa washabiki yangu. Hivi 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 a partir ya ukienda Mulongo sasa bana yala biko nauza manguo hivi. Na wengine biko nafula ya kufula.
Sasa unaongea nini wale wasanii ambao wanapendaga kufanya show zao kwenye zile ma events?
Ndio siku ya Bonane. Bon, mie mu plan ya stratégie abakunipatiaka hiyo plan. Unaelewa? Kufanya show mu événement fulani, mfano sherehe fulani, Bonane, balaidi. Mimi mwenyewe kwa siku ina muda. Siku ya Bonane na mimi napendaka niikale kwa nyumba na enjoy na mimi napumzika. Kwa hiyo sipendaki. Na hiyo naonaga saa ndapata watu juu watu walikosa nafasi ya kwenda. Lakini kilogota ludate na ludate lumwa lumoya hivi lwenye hakuna kitu na unapata watu. Njoo kuonesha sasa nguvu na ni kiasi gani watu wako na upendo na wewe na kazi yako.
Na tukikatia hapo, kuna sehemu nilisikia ukisema kwamba msanii ambaye anafanya show siku ya event kama mwaka mpya, Christmas, anakuwa hajiamini. Labda ungetufafanulia kidogo hapo.
Wewe si ndio inasema upande wangu mie naona
Sio kwa upande wa wasanii wengine, unahisi kwamba ni kweli hawajiamini?
utasema ni nini? Hawajiamini. Kila événement, kila laidi. Yaani wanafanyaka show ni bona netu na laidi. Wewe msanii gani? Si ni wale watoto walikosa nafasi ya kuenda, hatuna plage, twende kule ndio kuko show. Banakuya mule, bakuanza nani Maragi zinaweza toka mule mwevenema, unaelewa eh? Vipuli hizo vinaweza pasukia mule. Kwa hiyo mimi sionaki sana ni événement yenyewe inapita bien. Kwa unaona watu walikuya juu walikosa nafasi ya kwenda mashi.
Dakika zinakwenda na tusikuchoshe.
Ndio.
Nataka tuambie tu maandalizi, kiingilio pale itakuwaje ili mtu aingie pale?
Kiingilio
Je, ni par billet, ni kuuza ticket ama ni kwenda pale kwenye mlango na mtu anachukua tiketi yake na anaingia msali kukiangalisho?
bie nafikiri tunauzia pale pale kumlango. Pale kumlango na ni 2000 francs. Tutakuwa na place za matable. Hivi tuko tunaenda tunafinalize na nafikiri na artiste watakuwa na mabaji. Ba artiste watakuwa na mabaji, media nazo zitakuwa na mabaji. Media na mtakuwa na mabaje. Kwa hiyo mkikuya hata media 100 muyaze sale, mimi sina probleme. Ni kumalizia kutoa shukurani tu, sina nyingine ya kusema, nishasema sana mpaka akili inachoka. Ni kushukuru kwa sapoti, tuko mbia mingi sana, tuko tunawaza juu ya dimanche, na nitashukuru pia mkija kunisapoti dimanche, media yote ambayo itakuwa tayari, amzuiliki kabisa. Karibuni, mnakaribishwa kuja kushuhudia vyenye tunaongea, si ni hivyo? Tutajitahidi, tunakaa chini na team management, masuala ya mabaji ya manini itafikia media zote.
Unatazama Uvira News TV. Asante.